Kwa mujibu wa mkataba ilipaswa maji yanafanya nini? Si ndio hivyo?
Ndio.
Serikali hii imeleta fedha, haijaleta?
Ishalipwa.
Ulitaka kumalize kazi lini?
Nilitakiwa niwe nimemaliza toka mwezi wa sita, tukafanyiwa extension mpaka mwezi wa nane.
Mwezi wa sita?
Mpaka mwezi wa tisa, mpaka mwezi wa tisa.
Atakuwa mwezi wa sita, akapewa extension iende mpaka mwezi wa ngapi?
Ndio.
Wa tisa. Tarehe ngapi?
Nafikiri kwa tarehe 30.
30.
Yeah.
Sawa. Leo ni tarehe ngapi mwezi wa 10?
Leo tarehe.
Tenki liko asilimia 48. Yaani imejengwa raiza peke yake. Tenki lenyewe halijafanya nini? Halijajengwa. Sisi tunarudi kwa wananchi kusema samahani, tenki halijajengwa. Lakini serikali hii imeleta nini? Fedha. Sisi ameleta milioni 385 kwa mkandarasi. Alafu fedha anayopaswa kulipwa amelipwa. Tunakuja hapa asilimia chini ya 50, below 50% ndo ametekeleza. Na ni mradi peke yake ambao unatuangusha Momba. Miradi mingine yote perfect. Maji yanatoka, wananchi wanashangilia. Tukija Mkomba tuende si kupiga magoti kwa wananchi, tunaomba radhi. Nani atakubali hiyo? Kwa sababu hiyo, kamati ya usalama chini yangu mimi mwenyekiti wa kamati kwa wilaya Momba tumeelekeza TAKUKURU na polisi wa mhoji atupe maelezo ya kina. Nimeelekeza ahojiwe, alafu akihojiwa tutakuwa na mahali sasa pa kujua nani mwingine ambaye ni mchawi kwenye huu mradi. Lakini maelekezo mengine, mradi huu ni lazima uishe kabla ya tarehe 30 mwezi huu. Lakini tulichosikitika, mkurugenzi mwenyewe nilimwita, nilimtaka awepo hapa, anatoroka toroka. Sisi kama wilaya ya Momba hatutawavumilia wakandarasi, mkandarasi yeyote mbabaishaji. Tutakuwa wakali kabisa kulinda thamani za miradi yetu inayotekelezwa katika wilaya hii ya Momba. Na msimamo wetu ni kwamba kazi lazima ikamilike, hakuna kitu kingine. Yaani wananchi wa Mkomba hawahitaji stori yoyote, wanahitaji kuona maji yanafanya nini, yanatoka.
Shukuru serikali kwa kutuletea hela, lakini isipokuwa huyu mkandarasi ndio aliyetuchelewesha zaidi. Mpaka sasa hivi bado tunaendelea kuteseka, tunafuata maji mbali, wakina mama wanatoka usiku kufuatilia maji huko mtoni. Yaani hilo ni tatizo ni kubwa sana. Tunaomba yani serikali tubadilishie huyu mkandarasi, wambadilishe mwingine.
Serikali ilishatuletea hela kutusaidia mradi wa maji, lakini mpaka leo hii hatuoni maji. Yaani wamama wanasumbuka sana, tunafuatia maji mbali sana. Kwa hiyo tunaomba serikali tuletee maji au ibadilishe mkandarasi mwingine.
Mkandarasi huyu kwa kweli yuko slow sana sana, na pengine hata mimi mwenyewe nimelalamika mpaka kwenye vikao vya baraza, lakini huyu mkandarasi kwa kweli, mkandarasi huyu kama serikali inaweza, kama kuna uwezekano kumbadilisha mtu mwingine ambaye anaweza kutumalizia kwa wakati, kwa sababu maneno ya kesho kesho yamezidi. Naomba tu maagizo yatekelezwe, mradi ukamilike kwa wakati, na mradi huu unatakiwa utekelezwe kabla ya mvua hazijarudi, maana zikisharudi jiografia kata yangu kwa kweli ni ngumu usafirishaji wa vifaa kuja kufika mpaka maeneo haya.
Ni tenda moja lakini yenye vipengele viwili. Tuna mradi wa hapa, tuna mradi mwingine Ileje. Kwa hiyo tunapofanya kazi wakati wa tuna mobilize au tunafanya hizi kazi, mara nyingi tunajigawa, tunaanza kule tunakuja huku. Kwa hiyo tulianza huku, tulipofika hii stage tukahamia upande wa pili. Huu ulikuwa unaisha mwezi wa sita. Na baada ya kufanya extension kwa sababu ya hali ya hewa pale nyuma na nini na matatizo mengine ya changamoto, wakatuongezea mpaka mwezi wa tisa. Sawa. Mwezi wa tisa tukashindwa kufanya hiyo.
Jiamini leo, chekecha mkwanja na ushinde hadi shilingi milioni 1 ndani ya siku 90 kwa kujibu maswali rahisi kupitia simu yako. Chekecha shilingi 100,000 kwa washindi watatu kila wiki na shilingi 10,000 kwa washindi watatu wenye points nyingi kila siku. Jiunge na huduma ya Chekecha Mkwanja kwa gharama ya shilingi 300 tu kwa siku. Kujiunga, tuma neno Chekecha kwenda namba 15914. Jibu maswali na ushinde. Vigezo na masharti kuzingatiwa.
Vodacom, pamoja tunaweza.